Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas. Ni tena cha kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunapata bahati nyingine tena ya kufundishwa somo jipya, ufahamu wa rohoni, ndoto na maoni. Kipindi hichi kitafundishwa na Mwalimu Valence Vincent kutokea pale Dar es Salaam, Tanzania. Lakini kabla tujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry, nimeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua ili aweze kutufungulia kipindi chetu kwa maombi. Karibu Pastor.
Amen. Asante sana dada Priska. Basi twende moja kwa moja kwenye kuomba. Baba na Mungu unaishi katika jina la Yesu, tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema ili kujifunza kutoka kwako. Asante kwa jinsi ambavyo umemwandaa mtumishi wako Mwalimu Valence Vincent kwa ajili ya kuleta ujumbe huu ambao umekusudia kwa ajili yetu na kwa ajili ya kanisa. Tunamweka mikononi mwako Mungu sasa anapokwenda kutumika kama kuhani wa zamu. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Baba na Mungu wangu ninayekupenda, naomba na kushukuru. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi kwa niaba nzima ya dawati la Bible Study tunapenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni wote katika kipindi kingine, kipindi cha leo. Na bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kutupa sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wetu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen. Asante sana dada Priska, na nimshukuru vile vile mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Pastor Absalom Nusua kwa kutufungulia kipindi kwa sala. Karibuni wote katika kipindi kingine cha Bible Study. Kipindi hiki ambacho kinaletwa kwenu kwa hisani ya makanisa haya ya Umoja, ikutangazia kutoka pande zote za dunia. Naam, kama kawaida basi laini zetu kwa hivi sasa zipo katika mute. Utakapofika ule muda maswali na majibu tutatangaziwa dakika kama 40 zijazo, utapata nafasi ya kuingia katika zoezi hilo katika utaratibu ule tuliojiwekea. Lakini kumbuka basi, unapata nafasi ya mwisho ya kuendelea kuwa shemasi na kujiwekea baraka zako na Mungu wako kwa kuwakaribisha wengine. Kumbuka tunakaribisha watu watatu. Kwa hiyo kamata ile flyer ambayo unayo kwa hivi sasa katika simu yako ndani ya WhatsApp, iforward kwa watu wengine watatu popote pale waliko duniani, ukiwataarifu kwamba kipindi chako cha Bible Study ndio kimeanza rasmi. Naam, kwa siku ya leo tuna somo jipya kama ambavyo unafahamu, ufahamu wa rohoni, ndoto na maono, na tunamshukuru Mungu kwamba ameweza kutukutanisha tena na mtumishi wa Mungu, mhubiri na mwalimu Valence Vincent wa huduma ile ya Nuru ya Ng'aa Gizani, akizungumza live kutoka pale Sinza, Dar es Salaam, Tanzania. Ni mwalimu ambaye tumeshakuwa naye mara kwa mara, hahitaji introduction tena, lakini ni mwalimu ambaye anapenda kutumia Biblia yake vizuri sana. Kwa hiyo kuwa na Biblia yako, kalamu na karatasi, ili uweze kunukuu yale ambayo utakuwa umeyasikia katika somo hili jipya zuri la kusisimua. Basi baada ya hapo, naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha moja kwa moja mwalimu wetu wa siku ya leo. Ataanza na sehemu ya kwanza ya ndoto na maono, fahamu wa rohoni katika ndoto na maono. Huyu hapa mhubiri na mwalimu Valence Vincent. Karibu sana mtumishi.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu aliye hai kwa kunipa tena kibali kuweza kulisema neno la Mungu kwa wasikilizaji wote wanaonisikiliza pande zote za dunia. Mungu awabariki sana. Lakini nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mchungaji Absalom Nasua na timu yake kwa kuweza kunipa nafasi hii na kuniamini ili niweze kuyaleta haya maneno ya Mungu. Mungu awabariki sana. Na pia nashukuru timu yote ya Bible Study Prayer Line ya Umoja Church. Mungu awabariki kwa kuandaa hiki kipindi katika jina la Yesu Kristo, na sisi kama watumishi wa Mungu kupata nafasi na kibali cha kulisema lile neno la Kristo ambalo Mungu ameweka ndani yetu. Basi wacha niombe dakika moja, alafu nitaleta neno hili la Mungu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwanao, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje kwetu. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye yuko juu yangu sasa, kuniwezesha kuyanena haya maneno ya Mungu kwa ujasiri wote na uhodari wote. Katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye kwenye prayer line yote na mahali popote sauti hii inaposikika, na takasa kwa damu ya Yesu mitandao yote. Nasimama kinyume kabisa na kila elimu ya giza ijinuayo kinyume na elimu ya Mungu. Ninaangusha ngome za mawazo mabaya na ninateka kila fikra kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu ipate kumtii Yesu Kristo. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Kama somo linavyosema, bila kupoteza muda, linasema ufahamu wa rohoni, ndoto na maono. Ufahamu wa rohoni, ndoto na maono. Na nitaanza neno hili kwa kusoma neno la Mungu katika Wakolosai 1:9. Wakolosai 1:9. Wakolosai 1:9. Ufahamu wa rohoni, ndoto na maono. Yaani nakuomba msikilizaji mpendwa upate utulivu, kwa sababu sisi ni watu wa rohoni na maisha tunayoishi ambayo tunatakiwa tuyaishi zaidi ni maisha ya rohoni kabla ya yale ya mwilini. Ndio maana sasa Roho wa Mungu amenipa hili somo kuzungumzia kitu kinaitwa ufahamu wa rohoni, ndoto na maono. Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 9 inasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Narudia tena, Paulo anazungumza katika Wakolosai akiwaambia Wakolosai kitu wanachokifanya, maombi wanayoyafanya kwa Mungu. Wakolosai 1:9 inasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe moja, maarifa na mapenzi yake katika hekima, mbili, katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, tatu. Ni neno ambalo ni fupi sana, lakini ni neno linalojitosheleza sana, kwamba wanafanya maombi kwa ajili ya kanisa la Wakolosai waliposikia kwamba wamempokea Yesu Kristo na kwamba wanaenda katika upendo na kuna vitu vizuri wanavifanya, lakini anawaeleza kitu ambacho wanafanya. Wameamua kuwaombea maeneo matatu. Cha kwanza ni maarifa, cha pili ni hekima, cha tatu ni ufahamu wa rohoni. Sasa kwa nini haya mambo matatu ambayo yamesamaraiziwa namna hiyo katika Wakolosai 1:9? Wameanza na maarifa kwa sababu Biblia inasema katika Hosea 4:6, Hosea 4:6, Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa hiyo wamepelekwa moja kwa moja kuwaombea vipengele hivyo ili kwamba wasiangamie. Kwa hiyo wameanza kuwaombea katika maeneo haya, kuwaombea maarifa kwanza ili wasiangamie, sawasawa na Hosea sura ile ya 4 mstari wa 6. Lakini kitu kingine ambacho wamekisema kwenye Wakolosai 1:9, kitu kingine alichokisema ni hekima, kwamba wanawaombea pia hekima. Unaweza ukaona hivi vitu, wanawaombea pia hekima. Danieli sura ile ya kwanza mstari wa 17, unaona kitu hicho wanakiombea, lakini kiko kwenye Danieli sura ya kwanza mstari ule wa 17. Danieli sura ya kwanza mstari wa 17 inasema, basi kwa habari za hao vijana wanne Mungu aliwapa maarifa. Unaona kule amewaombea, anaombea maarifa. Kwa habari za hao vijana wanne, wapi? Hao wakina Meshaki, Shedraki, Abednego na Danieli, Mungu aliwapa maarifa. Kwa hiyo maarifa ni kitu cha kupewa. Ndio maana Paulo anawaambia Wakolosai, ameanza kuwaombea na kipengele kimojawapo ni maarifa, alafu cha pili ni ufahamu wa rohoni, cha pili ni hekima, cha tatu ni ufahamu wa rohoni. Sasa katika Danieli 1:17 anasema, basi kwa habari za hao vijana wanne Mungu aliwapa, sio kwamba walikuwa nacho, Sio kwamba ni kitu chao, ni Mungu aliwapa. Aliwapa nini? Aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima ambayo Paulo ameitaja kwenye Wakolosai 1:9, na hekima. Na Danieli ametengwa tofauti na wale watatu, Meshaki, Shadraki na Abednego. Danieli alipewa kitu cha ziada. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Kwa unaweza ukaelewa sasa kwa nini Paulo alianza kuwaombea hawa Wakolosai maombi hayo. Ninatamani labda kipindi kile Paulo angetuombea sisi katika maeneo haya matatu. Kwa nini ameombea tena kipengele cha hekima? Hekima inampa mtu uwezo wa kutawala mazingira yake. Manake mtu aliye na Kristo lakini anashindwa kutawala mazingira yake, unapaswa kumwombea hekima. Umwombee hekima hii kwa sababu ndani ya hekima kuna uwezo wa kutawala mazingira yako, kuanzia kwenye familia, kuanzia popote kazini, kuanzia popote utakapokuwa. Hekima inakupa uwezo wa kuishi na watu na kutawala mazingira yako bila kujali mahali ulipo. Ndio maana hawa vijana popote walipokwenda walishine. Walishine kwa sababu ya hekima. Wakikaa na wafalme wanashine, wakikaa na watu wa kawaida wanashine, kwa sababu ndani yao kuna kitu walipewa. Kwa hekima ndani yake inakupa uwezo wa kutawala mazingira wako. Lakini pia hekima aliwaombea Paulo kwa sababu hekima inakupa uwezo wa kupambanua mambo kwa busara. Ndani ya hekima kuna utulivu. Ndani ya hekima kuna utulivu. Kwenye hekima hakuna kukurupuka. Kwenye hekima, mtu mwenye hekima huwa hakukurupuki. Kuna kuchunguza jambo na kuchukua hatua ya busara ndani ya hekima. Ukitaka kujua, kamwangalie Suleiman hekima aliyopewa wakati alikuwa anatatua tatizo la wale wamama wawili ambao walikuwa, Biblia inasema walikuwa makahaba na wote wana watoto, na mmoja akamlalia wa mwenzake akamuua. Kwa hiyo akambadilishia usiku. Kwa hiyo wananyang'anyana mtoto aliye hai, wamefika kwa nani? Kwa mfalme Suleiman. Kwa hiyo hekima haikupurukuki. Hekima inakupa utulivu. Hekima inakupa kuchunguza jambo kwa busara. Sasa unaweza ukaona kilichomsaidia pale ni hekima kutatua lile tatizo. Ile kusema ya kwamba basi huyu mtoto aliye hai naona mnamgombania, hebu mmoja amshike kichwani na mwingine ashike kwa miguu, ninaenda kumkata, kila mmoja achukue kipande chake. Yule mama mmoja akasema, mkate tu, mkate tu, afadhali tu mkate tukose wote. Yule mwingine akasema kuliko akatwe, afadhali mpe tu aende naye. Unaona, Sulemani akichukua ule mtoto akimkabidhi yule aliyesema hapana, kama ni hivyo mpe tu, kwa sababu anaona ana uchungu na mtoto wake. Kwa hiyo hekima inakupa utulivu, hekima inakupa utulivu, inakupa kuchunguza jambo na kuchukua maamuzi ya busara. Sasa ndio maana utaelewa sasa kwa nini Paulo anawaambia Wakolosai katika Wakolosai 1:9 kwamba ameanza kuwaombea, wameanza maombi maalum ya kuwaombea katika eneo la maarifa, hekima na ufahamu wa rohoni. Lakini jambo la tatu ambalo nataka lizungumzie sasa ni ufahamu wa rohoni katika kipengele hiki ambacho Paulo anawaombea katika Wakolosai 1:9 anaposema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe kwanza maarifa na mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Sasa ufahamu wa rohoni, kwa bahati mbaya kanisa la leo tunaombea sana vitu vya mwilini. Tunaombea vitu vya mwilini kuliko vitu vya rohoni, na wengi tumeshindwa kuvipata vile vitu vya mwilini kwa sababu kanuni ya ulimwengu wa roho ni kwamba unaanza kumiliki rohoni kwanza kabla hujamiliki mwilini. Lakini sisi tunamiliki mwilini, tunataka tumiliki mwilini wakati rohoni tumeshindwa kumiliki. Huwezi kutawala mwilini wakati rohoni umetawaliwa. Hiyo ni kanuni ya ulimwengu wa roho.
Unapotawaliwa tu rohoni, automatic kuna vitu vya mwilini utashindwa kuvimiliki. Kwa hiyo tunaanza kutawala rohoni, ndipo tunaanza kutawala mwilini. Kama tumeshindwa mwilini vita, kama kuna tumeshindwa vita yote mwilini, ina maana kwamba rohoni hatuwezi kuishinda hiyo vita. Ndio maana anasema anawaombea katika vitu hivi na ufahamu wa rohoni. Nimeshakutana na watu, ukizungumza nao katika mwili utaona wana hasira na shetani, wana hasira kabisa, lakini unaangalia unagundua hii ni hasira ya mwilini, sio hasira ya rohoni, ambayo ile hasira ya mwilini huwa haimsumbui shetani. Unakuta mtu hata ana hasira ile ya mwilini anasema, yani nikimwona shetani, yani nikipewa nafasi tu ya kumwona nitamchanachana kabisa. Wakati rohoni anampelekesha, wakati rohoni anakupelekesha, wakati rohoni inawezekana tunasema anamgombania, rohoni anakutawala, rohoni anakupelekesha, lakini unapoingia mwilini unasema nikimpata nitamchanachana. Kwa nini watu wanashindwa kuelewa kwamba vita vyetu sio vya mwilini, ni vya rohoni? Kila mtu angetamani amuone shetani kwa jinsi ya mwili. Nakwambia watu wengi wangemgombania kama mpira wa kona, lakini hawawezi kumwona mwilini kwa sababu kile ni kitu cha rohoni. Unaweza ukawa na hasira na shetani mwilini, lakini rohoni anakutawala, lakini rohoni anakupelekesha. Sasa tunapoangalia sasa katika Waefeso sura ile ya 6, Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme moja na mamlaka mbili, juu ya wakuu wa giza hili tatu, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo msikilizaji mpendwa, vita ni ya rohoni, sio ya mwilini, na inapigana rohoni, sio mwilini. Ndio maana Paulo anawaombea vitu vya rohoni, sio vya mwilini, kwa sababu vile vya rohoni ukiweza tu kushinda rohoni, mwilini automatic utashinda, kwa sababu roho ikiwa juu, mwili lazima uje chini katika maeneo yoyote. Kwa hiyo anazungumza vita vyetu sio vya mwilini, ni vya rohoni. Sasa hapa unaona, sasa ngoja nizungumze kidogo sasa juu ya ufahamu wa rohoni ambao mara nyingi unajikita katika ndoto na maono. Kwa nini aliwaombea ufahamu wa rohoni? Ni kwa sababu vita tulivyo navyo havihitaji ufahamu wa mwilini, vinahitaji ufahamu wa rohoni. Kwa hiyo tunapokuwa na ufahamu wa rohoni katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho sio wa mwili, ni rahisi sana kushinda hivi vita ambavyo vimeandikwa katika Waefeso 6:12. Siku moja nilikuwa natulia, nikaanza kwanza kutafakari ufahamu wa mwilini ulivyo wa maana. Ufahamu wa mwilini ni ile hali ya kujitambua, yaani mtu anajitambua na fahamu zake. Nafikiri watu wengi mlishaona mtu wanasema amepoteza fahamu, ndio utaelewa hiki kipengele cha ufahamu kilivyo cha muhimu. Mtu akipoteza fahamu manake hajitambui, ile tu ya kimwili hajitambui. Kwa hiyo watu wanaweza wakambeba, kuna watu wanazimia, wanapoteza fahamu, kwa hiyo hawana mawasiliano. Kwa hiyo atabebwa na mtu yote. Unapoanguka ukapoteza fahamu, huwezi kuchagua kukubeba. Kwa hiyo anaweza akakubeba mtu yote. Kwa utaelewa sasa nini nguvu ya ufahamu. Lakini kuna watu labda ni wagonjwa, labda umewahi kuona hospitalini ambao ufahamu haupo. Hata ukiuliza anasema hana fahamu. Kinachomfanya asiongee, hana fahamu. Anaweza akawa na kutazama lakini hana fahamu. Kwa hiyo yule mtu ambaye yuko pale hospitali, ambaye sasa nazungumza kidogo ufahamu wa mwilini, kwa vile hana fahamu, hawezi kuchagua watu wa kukaa naye pale kitandani au pale chumbani. Hawezi, hajui chochote. Anaweza kulishwa chochote, anaweza kupewa chochote. Hao ni wale ambao kabisa hawatambui chochote. Lakini kuna watu ambao hawana ufahamu, kwa maana ya kwamba ufahamu wao una shida. Wengine wanaweza wakawa wamefikia uzee wa umri mkubwa au ni wagonjwa. Ndio maana kisheria hata watu wanaposaini mikataba lazima huyo mtu awe na ufahamu. Kama hana ufahamu wa kutosha, labda kuna watu watamsaidia, ili kwamba asije akasainishwa vitu ambavyo Amewekewa mtego. Shida ni kwamba ufahamu wake hauko vizuri. Na kama umewahi kuona kuna watu wengine wanakujaga kukataa vitu vilivyosainiwa. Anasema hapana, baba yangu alisainishwa hiki kitu wakati ufahamu wake ulikuwa hauko vizuri. Kwa utaelewa kwa nini sasa Paulo anazungumzia ufahamu wa rohoni, kwamba kuna watu ambao ufahamu wao wa rohoni hauko vizuri, kwa sababu kuna ufahamu wa mwilini, kuna ufahamu wa rohoni. Kwa hiyo mtu anapokuwa amepoteza fahamu, kuna vitu ambavyo hawezi kuvifanya. Unaweza ukaona jinsi ilivyo hatari katika jinsi ya kimwili. Sasa chukulia hiyo jinsi ya kimwili kwamba kuna watu wengi hawana ufahamu wa rohoni, manake hawajitambui rohoni. Ule ufahamu wa rohoni aidha umetiwa ganzi, aidha ufahamu wa rohoni haupo kabisa. Kwa hiyo watu hawa wanaweza wakachezewa rohoni, wanaweza wakasainishwa vitu kwenye ndoto, kwa sababu hawana kitu kinaitwa ufahamu wa rohoni, hali ya kujitambua rohoni. Sasa nizungumze tu kidogo, kwa sababu huko mbeleni tutaenda kuona aina za ndoto, lakini naendelea kuzungumza tu huu ufahamu wa rohoni ulivyo wa muhimu kwako kama vile ulivyo ufahamu wa mwilini. Labda kuna mtu anaota, kuna watu wanaotaga, labda anaota mtu anamjia, ni mtu mke au ni mtu mume, anaota kuna mtu anamjia kama mke, anamjia kama mume, kutaka kufanya naye vitu ambavyo sio vizuri au vitu vichafu kwenye ndoto au kwenye maono. Pamoja na kwamba huyu mwanamume au huyu mwanamke akiwa na ufahamu wa mwilini, anajua na alishafundishwa kwamba hizo ni roho chafu, hizo ni roho chafu ambazo zinavaa, linaweza likachukua sura ya mume wake, inaweza ikachukua sura ya mke wake, lakini bado atakuja katika ndoto na atajikuta amefanya nayo mambo hayo mambo, anashindwa kutambua kwamba hiki kitu sio kizuri, lakini kwenye mwili atatambua. Sasa anapokuja kuamka, tayari anaanza kusikia huzuni, anaanza kukemea mwilini. Lakini kitu kikubwa ni kwamba mbona kule kwenye ulimwengu wa roho, kule ndotoni, ule ufahamu alionao wa mwilini ambao anaujua kabisa hiki kitu sio kizuri, kwa nini hakuwa nacho kule ndotoni? Ni kwamba ufahamu wake wa rohoni unakuwa kwamba umetekwa, au ufahamu wake wa rohoni haupo. Ndio maana kule rohoni alishindwa. Na watu huko wakitoka wanakumbuka, anaanza kukemea mwilini, lakini kule kwenye ndoto hawakufanya chochote, kwa sababu kuna mtu wa ndani na mtu wa rohoni. Kama vile mtu huyu wa nje, kama huyu mtu wa nje ambaye tunamuita mtu wa nje, alivyo na ufahamu wake, alivyo na akili zake, ndivyo inavyotakiwa na yule mtu wa ndani awe na ufahamu wake, awe na akili zake. Kama yule mtu wa ndani hana ufahamu, ina maana kwamba huyu mtu atapelekeshwa katika ulimwengu wa roho, kwenye ndoto, kwenye maono. Lakini anapokuja kupata fahamu zake, anagundua kwenye ndoto kuna vitu amevifanya ambavyo ingekuwa katika mwili asingevifanya. Labda kuna kitu, mfano mwingine nitoe, mtu alishakufa, mpendwa au mtu yoyote wa kwako alishakufa. Katika ufahamu wa mwilini unajua kabisa huyu alishakufa, hawezi kukutokea, maana hata akikutokea kwa sababu ya ufahamu wako wa mwilini utakimbia. Lakini anakutokea kwenye ndoto. Kwenye ndoto unaongea naye, kwenye ndoto anakuelekeza, kwenye ndoto unafanya vitu fulani pamoja na yeye. Unapotoka kwenye ndoto unaanza kukemea roho ya mauti. Kile kitendo cha kuto kupata ufahamu wa roho mwilini, una ufahamu kabisa hawezi kutokea hivi, lakini kule ndotoni anapokutokea na unashindwa kuelewa huyu mtu alishakufa. Yaani hakuna ufahamu wa kuambia kule kule ndotoni au kwenye maono huyu mtu alishakufa. Hakuna ushirika kati walio hai na waliokufa. Unazungumza naye kama vile na kufanya naye na kutembea naye na kuzungumza naye kama vile ambavyo alikuwa hai. Unaposhtuka unaanza kusema hii ni roho ya mauti, unakemea. Lakini kule ndotoni hukuweza kufanya hivyo. Hilo linatokana kwamba ufahamu wako wa rohoni haukukupa uwezo wa kutambua, hujitambui rohoni, halikukupa uwezo wa kutambua kwamba huyu mtu alishakufa. Kuna watu ambao wakitokea na watu wa namna hiyo, utakuta kule kule ndotoni wanakemea kwa jina la Yesu, wanashangaa wameshinda ile vita.
Na hicho kitu ambacho kilikuwa kinamtokea kama mtu ambaye alishakufa, lakini akamtokea kama alivyo hai. Anapopata ile neema, kwa sababu ya ufahamu wake wa rohoni uko on, anashangaa hicho kitu kimegeuka, kinaweza kikageuka kitu kingine au kikakimbia mbele yake. Ndipo poshtuka sasa, kama kule rohoni, kule ndotoni aliweza kukemea, maana yake hicho kitu hata mwilini hakiwezi kuwepo. Kwa wengi wanatoka wakiwa hawana huo ufahamu wa rohoni, wanapokuja sasa kuzinduka, anapokuwa katika mwilini anaanza kukemea. Lakini kwa nini ukupata ufahamu wa rohoni kwamba kule kule rohoni ulipaswa kutambua huyo sio mume wangu, huyu ni shetani amevaa sura ya mume wangu, huyo sio mke wangu, ni shetani amevaa ule ule wa mwilini, kama unavyokuambia hiki kitu si sawa. Huyu alishakufa. Hakuna ushirika kati ya walio hai na waliokufa. Yaani kule kule ndotoni, ukiweza kuweza kutambua hivyo ndotoni, basi ufahamu wako wa rohoni umekaa sawa sawa. Kwa sababu ya mambo haya ya watu kukosa ufahamu wa rohoni, watu wengi wamesainishwa vitu katika ulimwengu wa roho kwa sababu ya kukosa ufahamu wa rohoni. Wamesainishwa vitu katika ulimwengu wa roho ambao vimewaletea madhara katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu kule rohoni walikubali, kule ndoto rohoni walisaini hivyo vitu, kwa sababu hawakuweza kugundua kwamba hiki kitu sio sawasawa. Kuna watu pia labda wanaota kwenye ndoto wanakula kula, lakini kwenye mwili wana mafundisho kwamba kuota unakula kula kwenye ndoto sio kitu kizuri. Wanaweza wakafahamu hivyo, na unaweza ukafundisha sasa, na wakaenda kulala na wakaota wanakula, lakini wakati huo huo kwa mafundisho walishajua kabisa kula kula kwenye ndoto unaweza ukalishwa vitu ambavyo unafikiri ni chakula, kumbe sio chakula. Lakini wakati huo watajiwa kwenye ndoto watalishwa. Sasa napenda nikwambie, mtu ambaye hana ufahamu wa mwilini atalishwa chochote, kwa sababu hana uchaguzi nile kipi. Sasa lakini kule kwenye ndoto unaweza ukawa na ufahamu. Vimewahi kunitokea hivyo mara nyingi. Unaweza ukawa na ufahamu ukasema hapana, hii kula hii sio sawa sawa, na ukakemea kwenye ndoto na ukatoka kwenye usingizi. Maana yake ufahamu wako wa rohoni uko on. Ndio sasa utaelewa kwa nini Paulo anazungumza katika Wakolosai sura ya 1 mstari wa 9, anawaombea vipengele vitatu, kipengele kimojawapo ikiwepo ufahamu wa rohoni. Anawaombea huo ufahamu wa rohoni, anauombea nini? Uwepo, wawe na fahamu inayoitwa ufahamu wa rohoni katika akili za rohoni. Kama kulivyo na ufahamu wa mwilini na akili za mwilini, kuna ufahamu wa rohoni na akili za rohoni. Kwa nini anawaombea ufahamu wa rohoni na akili za rohoni? Kwa sababu vita ya hawa Wakolosai ambao haina tofauti na sisi ambao tunamfuata Kristo ni ya rohoni zaidi. Ni ngumu sana kupigana vita ambayo hakuna ufahamu hata ya kimwili. Vita ambayo haina ufahamu, utashindwa hiyo vita. Kwa hiyo anawaombea hicho kipengele akijua ya kwamba tunapambana si katika ulimwengu wa mwili, bali ni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wakiwa na maarifa katika ulimwengu wa roho, wakiwa na hekima katika ulimwengu wa roho, wakiwa na ufahamu wa rohoni katika ulimwengu wa roho, watashinda zaidi ile vita inayoitwa ya rohoni. Kwa watu wengi, kwa sababu ya kutokujua hivyo, hawana utambuzi wa rohoni, hawana ufahamu wa rohoni. Vitu vingi vimekuwa vikiwatokea rohoni. Kwenye ndoto wanafanya vitu vibaya, kwenye ndoto wanasaini hata mauti bila kujua. Kwenye ndoto mtu anaweza kusaini kuvunjika kwa ndoa bila kujua, akashangaa kabisa imekuja kutokea katika mwili. Kwenye ndoto mtu anaweza akasaini magonjwa, kumbe ni magonjwa amesainishwa. Kwa nini? Tuko rohoni, tuko katika ulimwengu wa roho, lakini kule rohoni, kama huyu mtu wa ndani yuko on, ana macho ya rohoni, amejaa neno, kuna vitu atakuwa anavishinda huko rohoni, na kwa sababu atavishinda rohoni, mwilini atavishinda, kwa sababu ushindi wa rohoni unaleta matokeo sahihi ya ushindi wa mwilini, na kushindwa rohoni kunaleta matokeo yanayoonyesha pia mwilini utashindwa, kwa sababu kule rohoni hutawali, kule rohoni ushindi. Sisi tunatawala katika ulimwengu wa roho kwanza. Tunapotawala mazingira yetu katika ulimwengu wa roho, inatokea automatic tu. Kuna vitu ambavyo katika mwili vinakuwa chini ya mamlaka yetu.
Huwezi kitu chochote ikawa chini ya mamlaka yako wakati kwenye ulimwengu wa roho hakiko chini ya mamlaka yako. Katika ulimwengu wa roho kiko juu yako. Ni ndio maana mahali pengine nasema ametuweka juu ya falme. Kwa hiyo hizi falme tunatakiwa tuwe juu yake. Kwa hiyo inapotokea sasa ule ufahamu wa roho watu wengi hawana, na nitakueleza baadaye nini kinachosababisha ufahamu wa roho watu wengi hawana. Mwilini kuna vitu wanavikataa. Mwilini kuna vitu wasingefanya, kuna vitu wasingesaini, lakini napokuja kwenye ndoto, napokuja kwenye maono, wanajikuta wanavifanya kwa sababu hawana ule ufahamu wa rohoni ulio on, unaoambia kwamba hiki kitu hata mwilini sio kizuri. Nitakupa ushuhuda naposema kuna watu wanasainishwa vitu katika ulimwengu wa roho. Kuna kipindi fulani mimi niliwahi kuota, niliota watu wamebeba jeneza, na wakati wakiwa wamebeba jeneza barabarani wakaniita na mimi niwasaidie kubeba. Ufahamu wa rohoni ukaniambia hii ni roho ya mauti. Unaona, kule kwenye ndoto ninapata ufahamu hii ni roho ya mauti. Nikakataa, nikasema sibebi. Wakaniambia pana, njoo beba tusaidie. Nikasema pana, sibebi. Wakatoka watu katika lile kundi, likaja nikanishika, nipambane, nikaanza unapambana nao, ninakataa kubeba lile jeneza kwa sababu kule ndotoni kuna ufahamu unaniambia hii ni roho ya mauti. Sio baada ya kutoka kwenye ndoto, kule kule ndotoni nilipata ufahamu kwamba hii ni roho ya mauti. Kwa hiyo nikawa nakataa, nikakataa, nikatoka kwenye ndoto sijabeba lile jeneza, na nimewashinda wale watu wanne waliokuwa wanapambana na mimi niwasaidie kubeba. Nikaomba mbele za Mungu, nikapata ufunuo, hii ni roho ya mauti. Kwa hiyo nikaifunga tena kimwili. Lakini ilipotokea siku ya kwanza ya pili, kuna ndugu yangu wa damu moja alipinduka na gari binafsi wakiwa na watu wanne kule, na watu wawili wakafa, walipona wawili tu, yeye pamoja na dereva. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa nini walitaka mimi nibebe. Sasa yamkini wanajua kwamba huyu ni mlinzi wa familia, tukiweza kumsainisha hii mauti akakubaliana na sisi, hakuna kitu ambacho kitaacha kutokea. Kwa hiyo wamenifuata kwenye ulimwengu wa roho ili nijaribu kusaini, lakini jina la Bwana libarikiwe, kukawa na ufahamu wa rohoni ambao kule kwenye ndoto umeniambia kabisa hii ni roho ya mauti. Kwa kile kitendo cha kuona mtu amekufa anakufuata, watu wamekufa anakufuata, inawezekana isiwe ni mauti ya kimwili kabisa, lakini kuna mauti za aina nyingi. Kuna kazi ya mtu inaweza ikafa, ni mauti. Ndoa ya mtu inaweza ikafa, ni mauti. Heshima ya mtu inaweza ikafa, ni mauti. Kibali cha mtu kinaweza kikafa. Ndio maana mahali pengine nasema una jina la kuwa hai nawe umekufa. Maanake kuna maeneo yaliyokufa kwenye maisha ya watu. Kwa kule kule kwenye ndoto niliweza kutambua hii ni roho ya mauti, sio kwenye mwili. Kuna kitu ndani ya roho natambua kabisa hii ni roho ya mauti. Sasa ile hali ya kutambua kwenye ndoto, huyu sio mume wangu, ni pepo amevaa sura ya mume wangu kwenye ndoto. Huyu ni sio mke wangu, ni pepo amevaa sura ya mke wangu. Hii kula chakula si sawasawa, unakaribisha kula unakataa. Hii kubeba hii maiti au kuzungumza na huyu mtu, mbona huyu mtu, kwa nini kwenye mwili kumbukumbu iko sawasawa kwamba huyu babu alishakufa, huyu mtu alishakufa, lakini kule rohoni huna kumbukumbu, kwa sababu mtu ambaye amepoteza fahamu anapoteza kitu kinaitwa kumbukumbu. Kwa ndio maana sasa unaona hiki kipengele ambacho Paulo aliombea kanisa la Wakolosai ni cha muhimu sana, ambacho ndani ya kanisa kinatakiwa kiombewe sana, kwa sababu watu wanateswa kwenye ulimwengu wa roho na wana hasira na shetani, lakini kwenye ulimwengu wa mwili mtu akisha kukamata ufahamu amekamata maisha yako. Ni kipengele muhimu, hawaombei vitu vingine. Ndio maana nikatangulia kusema tunaombea sana vitu vya mwilini kuliko vya rohoni. Lakini Paulo anawaambia hawa Wakolosai, tumeanza kuwaombea. Kwa hiyo unaweza ukaona katika kanisa lile la kwanza ambalo litembea na uchaji wa Mungu kiasi kile, lakini bado Paulo na watumishi wengine, hawa watu ambao wamemjua Mungu wa Kolosai, wanapiga goti, wanawaombea vipengele hivi vitatu. Wanawaombea maarifa ili wasiangamie, kwa sababu kukosa maarifa kunaangamiza eneo lolote. Wanawaombea hekima ili waweze kutawala mazingira yao, lakini wanawaombea ufahamu wa rohoni kwa sababu kuna vita watapambana nao rohoni, ili katika ile vita waweze kushinda hiyo vita, kwa sababu ndani ya ufahamu wa rohoni kuna ushindi, waweze kushinda. Utaelewa sasa kwa nini watu wengi wameshindwa vita ya ulimwengu wa roho, ni kwa sababu ule ufahamu wa rohoni haupo. Naomba nitoe tena ushuhuda, utakusaidia tena. Dada mmoja alinifuata kwamba baba yake alishakufa. Kwa hiyo kuna wakati alikuwa anamtokea, anampa maelekezo kwenye ndoto, lakini yeye anaona kama yuko hai, na alikuwa anampenda sana huyo binti, na yule binti akawa anafurahi kwamba baba yake anamtokea. Ilifika mahali akaona kama hajafa, kwa hiyo hakika siku 2, 3, 4 anamtokea. Lakini kitu hicho kilikuwa kinazalisha, kila akimtokea anagombana na mama yake kupita kawaida, wanagombana, wanagombana. Sasa yeye alikuja kwangu akiniambia hicho kitu cha kumtokea baba yake, hakuwa anajua ni kitu kibaya, ila aliniambia kwamba kuna kitu nashangaa, baba akinitokea tunagombana na mama sana. Nikamuuliza, baba yako mahusiano yake na mama ilikuwaje? Walikuwa wanagombana sana? Akaambia ndio, kulikuwa kunatokea ugomvi za hapa na pale. Sasa unaweza ukaona yule baba amefariki. Sasa kwa sababu anampenda yule binti na kuna urithi amempa na vitu vingine, ukahama na ule urithi wa ugomvi pia. Biblia inasema mauti haina nguvu, urithi hauna nguvu kama hakuna mauti. Urithi hauna nguvu kama hakuna mauti. Lakini kama mauti ipo, ule urithi unakuwa na nguvu. Urithi hauna nguvu kama mtu yu hai, lakini kama mtu amekufa, ule urithi unakuwa na nguvu. Ndio maana Yesu Kristo alipokufa msalabani, ndio tulirithishwa vitu vingi sana, kwa sababu kuna utawala, kuna mamlaka ambayo kwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo tulirithi. Sasa unaweza ukaona hii ni roho ambayo ni ya kuzimu, ilikuwa inamtokea, ina activate ile ugomvi, anaenda kugombana na mama yake. Mama yake anafikiri kwamba anagombana na binti, kumbe ni roho ya magomvi. Kumbe mzimu wa baba uko ndani ya binti, mzimu wa baba uko ndani ya binti. Kwa nini amtokee? Na kila akimtokea anajikuta anagombana na mama yake mpaka wanashikana. Kwa hiyo alivyokuja kwangu huo ushuhuda, alikuwa ananieleza kitu cha namna hiyo. Mimi nikamwambia, unajua huo ni mzimu, hilo ni pepo dada. Alichukia sana kwa jinsi alivyokuwa anampenda baba yake. Yaani alichukia mimi kusema baba yake ni mzimu. Mtumishi, huwezi kumuita baba ni mzimu. Yaani hayuko hai lakini amekasirika. Kwa hiyo yeye anapenda kuona akitokewa bado na kupewa yale maelekezo bila kuangalia athari zinazotokea wakati anapotokewa na kitu cha namna hiyo. Kuna watu wakitokewa katika ndoto kwamba wamefanya vitu vichafu na watu waliowatokea kama mume au mke, watatembea na tamaa. Nishakutana na watu wa namna hiyo. Anasema akishatokea ni siku hiyo anakuwa macho juu juu, kumbe ni roho imekuja imepandikizwa kumfanya mambo awe juu juu, anakuwa juu juu, macho juu juu, macho juu juu, macho juu juu, mpaka ile siku itapita ndio atarudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo anaweza sasa akajikuta hata ametoka ameenda kufanya vitu ambavyo sivyo. Ona huyu alipokuwa anatokewa na hii aliyokuwa anaitwa ni baba yake. Nilivyomwambia huo ni mzimu, huo ni pepo, anavaa sura ya baba yako, anakuja kupandikiza kile kitu ambacho kilikuwa kinatokea mara kwa mara kati ya mama yako na baba yako. Akaniambia, mtumishi, hakuna, huwezi kumuita baba yangu ni mzimu, ni pepo. Utamsaidiaje mtu kama huyo? Mimi nikamwambia okay, subiri nikuombee. Na kuombea kitu kimoja, na sikufungui, siwezi kukufungua kwa hiyo roho chafu inayokutokea, kwa sababu we mwenyewe umeikubali na unaikataa na unaona kwamba ni baba yako anakutokea. Unakubali nikuombee, Mungu akupe macho ya rohoni na ufahamu wa rohoni, ili atakapokutokea kule kule kwenye ndoto uweze kumuuliza swali. Akaambia ndio. Nikashika macho yake nikasema, Bwana Yesu, naomba umpe huyu binti ufahamu wa rohoni, ili hiki kinachomtokea kikimtokea tena apate ufahamu wa rohoni kumuuliza wewe ni nani kwa jina la Yesu. Nikamwombea, nikaambia nena, nikamwambia utakapojua kinachokutokea utakikataa kwenye nafsi, ndipo nitakuja nitakufungua. Akaenda akakaa kama siku 5, ile ndoto ikajirudia. Akaona babake anakuja.
Akapata ufahamu, mtumishi aliniambia hivi. Yaani kule kwenye ndoto akapata ufahamu, mtumishi aliniambia hivi. Akaambia kwa jina la Yesu, wewe ni nani? Akashangaa kile kitendo cha kusema kwa jina la Yesu, kile kilichokuwa kinamjia kama baba kimegeuka kama nyani, kinafanya rrrr, linarukaruka. Akapata ufahamu akasema kwa jina la Yesu toka, kikaondoka. Akashtuka. Alishtuka kwenye usingizi, anaogopa. Kinachomwogopesha ni namna alivyokuwa amejenga ushirika na hilo lipepo bila kwa muda mrefu, akijua ni baba yake. Kwa hiyo alikuja sasa nikamwambia umeshaamini kwamba, akasema mtumishi, kumbe ni pepo kabisa, kumbe ni mzimu kabisa, unanigombanisha na mamangu. Nikamwambia okay, nakuombea sasa. Unalikataa? Ndio. Nikamwongoza maombi ya kulikataa. Nilipomwombea akalipuka mapepo, mapepo akalipuka mikizimu, akafunguliwa, akawa huru katika jina la Yesu. Sasa unaweza ukaona sasa ufahamu wake wa rohoni haukuwa unampa kwamba huyu sio baba yangu, ulikuwa unamwambia ni baba yangu. Ufahamu wake wa rohoni haukuwa unampa kwamba hakuna ushirika kati walio hai na waliokufa. Huo ufahamu wa rohoni hauna, ambao watu wengi hawana huo. Ninamwomba Mungu katika jina la Yesu Kristo, kama tukiweza kuwaombea watu, kuna vitu ambavyo watu hawajamiliki, na kwa sababu tunafikiri ya kwamba kuna vitu vya mwilini vinamilikiwa nje ya kanuni wa ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kumekuwa na maombi mengi ya kufunga, kumekuwa na namna nyingi, watu wameangamia wengi kwa sababu ya kukosa maarifa, watu wamefarakanishwa wengi kwa sababu ya kukosa hekima, kwa sababu hekima inakulinda, hekima inakupa uwezo wa kuishi na mtu yote kwa namna alivyo na mazingira, kutawala mazingira yako. Na watu wengine kwa sababu ya kukosa ufahamu wa rohoni, labda kuna mahali shetani anatusubiria, anasema wacha tu waombe hao watu kwanza wajitambui kwenye ulimwengu wa roho. Hivi ulishaelewa mtu asiyejitambua? Mtu asiyejitambua anapelekeshwa. Unaweza kuna ile kutokujitambua na ufahamu kabisa, anaweza akaelewa ule ufahamu wa kimwili, anaweza akaelewa hiki ni kikombe, hiki ni kitu fulani, lakini anapelekeshwa kwa sababu ufahamu wake ni mdogo. Kwa hiyo unaweza ukambeba beba ukampeleka popote unapotaka, lakini yule kabisa amekosa ufahamu, hana maamuzi. Kwa hiyo kuna kanisa na watu ambao, kwa sababu hivi vipengele vimeachwa sana, vimeachwa sana, kwa sababu unapokiombea hakuna ishara ya nje. Unajua hivi vitu unapomwombea mtu kazi anaenda kupata kazi. Unapomwombea mtu kitu fulani anakipata, anaona hiki nimekipata, kwa sababu amekiona katika mwili, hajui vile vya rohoni. Hekima itakupa watu, hekima itakupa connection. Kuna watu ambao hata Mungu akikupa connection nao watu wazuri, kama una hekima unaweza ukawapoteza, kwa sababu hekima inakupa kulinda pia vile vitu ambavyo Mungu amekupa. Maarifa yanakupa kuweza kutokuangamia. Ufahamu wako wa rohoni unakupa kutawala mazingira yako na kuweza kuishinda vita ya rohoni. Kwa hiyo kama tukienda sasa tunajikita katika kuombea watu katika maeneo haya. Siku moja nilifanya hayo maombi kanisani, nikafanya maombi kuomba ufahamu wa rohoni na kufungua ufahamu uliofungwa pamoja na kuhuisha ufahamu zilizouawa. Biblia inasema una jina la kuwa hai nawe umekufa. Maana yake ni mambo ya rohoni. Mimi ni mwenyewe nilishangaa jinsi watu wengi walivyokuwa na mapepo wanafunguliwa. Kwa hilo ni eneo muhimu sana ambalo katika maisha ya mtu anayetaka kuwa mshindi katika ulimwengu wa roho anatakiwa aombewe. Kuna vitu vinatokea watu. Nafikiri kile kipindi kitakachokuja nitaenda kwenye kipengele ufanyeje sasa wakati kama hayo mambo yanatokea, kwa sababu hatuwezi kukuacha tu kwa sababu ufahamu wa rohoni. Kwa hiyo nikiota namna hiyo ndio imetoka, mtumishi nitafanyaje? Kuna hatua za kuchukua unapotoka kwenye ndoto na unakuta kwamba ushindi wako uliupoteza ndotoni. Mtu analala anaota anakimbizwa na nyoka, alafu anapiga kelele, hey! Anaanza kushindwa kwa jina la Yesu. Kwa nini ukukemea kule ndotoni? Kwa nini ukushinda kule ndotoni? Yaani kwenye akishatoka kwenye usingizi anajitutumua, shindwa kwa jina la Yesu, ninakukemea, uniwezi, uniwezi. Kwenye ndoto amekukimbiza, alafu kwenye mwili unamletea uniwezi. Hujawahi kusoma vita vyetu ni juu, si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya kuagiza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Lakini Biblia inasemaje? Na adui yako atakupa kisogo. Sasa mbona kwenye ulimwengu wa roho umempa kisogo wewe? Kwa kuna vitu ambavyo ni za kujiuliza. Mara nyingi ukiota ndoto ambayo unaona kabisa kwenye ulimwengu wa roho ushindi ulipotea, yaani kule ndotoni ulikandamizwa, kule ndotoni walikutupa kwenye shimo.
Hukuweza kutoka kwenye shimo, ule mlima hukuweza kuvuka, ule ng'ombe kwa ndotoni alikupelekesha, ile vita ulipigwa. Unapotoka kule ndotoni, kitu cha kwanza lazima uombe rehema kwa kukosa ushindi. Lazima uombe rehema kwa kile kilichofanyika, adui akapata nafasi. Tutavizungumza vizuri, kwa sababu unapoingia sasa mwilini, kwa mfano mtu ambaye amefuatwa rohoni akashinda mwilini, amefuatwa na mtu kama mume au na mtu kama mume, akaweza kupata ule ufahamu wa rohoni, akakemea kule rohoni, anapoingia mwilini anashukuru tu, anaambia Mungu nakushukuru kwa kunipa, kwa kunishindia, kwa sababu kule rohoni kuna ushindi ameuona. Mtu ametokea kabisa anapambana na kitu kama roho ya mauti, kule kule ndotoni, kule kwenye rohoni amefahamu ile roho ya mauti, akaishinda kule kule rohoni. Anapoingia mwilini anamshukuru tu Mungu kwa sababu kuna ushindi ameuona kule kwenye ulimwengu wa roho. Mtu anapotokea anaota kwamba anapambana na nyoka na amemshinda kule rohoni, amemponda kichwa kule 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 ndotoni, amekuwa hicho kitu kule ndotoni. Anapoingia mwilini anamshukuru Mungu kwa sababu hata hivyo kwenye ndoto kule kwenye ulimwengu wa roho imeonyesha kwamba ameshinda. Lakini inapokuwa ni vice versa, kwamba kule ulipigwa, kule ulishindwa, kule ulisainishwa, kuna hatua za kuchukua. Kipengele hiki cha leo, wasikilizaji wapendwa na watumishi wa Mungu, naomba tukiachie hapo. Kama Mungu akitupa kibali, tutaendelea kipengele kingine, nini cha kufanya wakati unapokuwa kwenye ndoto unaona ushindi wako ulipotea, au kwenye ndoto kile kitu ambacho ukipenda ulikifanya. Kuna hatua 5 nitakueleza za kufanya, lakini pia tutaenda kuangalia kipengele kingine, ni nini hizo ndoto zinakuwa zinatoka katika upande upi. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nimeanza kwa kusema ya kwamba ufahamu wa rohoni, ndoto na maono, na neno tulilosimamia lilikuwa Kolosai 1 ile sura ya 9, ambao Biblia inasema ya kwamba kwa sababu hiyo sisi nasi, Wakolosai 1:9, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa na mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, sio ufahamu wa mwilini, ufahamu wa rohoni. Katika jina la Yesu, Mungu awabariki sana, Mungu awatunze. Naomba nirudishe kipindi hiki kwa mwongoza kipindi katika jina la Yesu. Kama kuna swali lolote tunaweza tukashirikiana katika kujibu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu. Amen. Tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu, mhubiri mwalimu Valence Vincent, katika sehemu ya kwanza ya somo zuri kabisa hili, somo ambalo limeuliziwa kwa muda na nimeona kwamba kwanza limeanza vizuri kabisa katika sehemu ya kwanza, katika masuala ya ndoto na katika masuala ya maono. Tunakushukuru sana katika hicho. Mungu aendelee kubariki katika huduma yako ile ya Nuru Yang'aa Gizani pale Sinza Mori, Dar es Salaam, Tanzania. Naam, kwa hivi sasa basi tunaingia katika kipindi chetu cha maswali na majibu. Ninaona kwamba tuna zaidi ya dakika 10 za kuweza kufanya hilo. Nahisi maswali yatakuwa yapo mengi ya kutosha. Tujaribisha kwenda na muda vile vile. Angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, star 6. Itakutoa katika mute, jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo. Swali lako ama changizo tafadhali, ndani ya dakika 3. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mama yangu.
Eya, huyu ni Mama Rita. Ni mimi ndio nimehubiriwa kweli. Asante mtumishi, Mungu azidi kuinua. Maswali yangu umesema utaeleza kipindi ambaye kinapokuja, lakini nitauliza tu kwa kifupi. Unapoota ndoto kama saa 12, yani umelala umeamuka saa 12 ndio unataka kuamka ufanye vitu vingine, alafu ujiwekelee chini. Ukiota ndoto kama hiyo ya vifo, ni ndoto ama ni maono? Ile ingine utajibu wakati ile ingine
Amen.
Yeah.
Swali zuri kabisa hili kwa Mama Vale.
Ndo
Karibu mwalimu.
amesema unapoamka saa 12 unaota ndoto
ya una
ndoto kama ya mauti.
ya.
Niseme tu hakuna muda maalum wa kuota ndoto, isipokuwa tu kuna wakati ambako kwa watu wa rohoni kuna wakati ambapo unaweza ukajikuta ile saa 9, kuanzia saa 9 mpaka saa 10 Watu wengi unaweza kukuta Mungu anasema na huo muda, wanaweza kaota wakapewa kitu na Mungu kwenye huo muda, ni muda mzuri sana, lakini hakuna muda maalum wa kuota ndoto au kuona maono.
Mhm.
Mtu anaweza akaota mchana, akaota hata mchana. Ni vile vile pia katika ulimwengu wa giza hakuna muda maalum utasema we shetani sitaki unijie muda huu. Hapana, yeye anaweza kama simba angurumaye muda wote tu akakujia. Iwe umeota saa 12, iwe umeota saa 1, iwe umeota saa 2, kama hiyo ndoto sio nzuri, lazima uchukue hatua. Haijalishi uliota saa ngapi, kwa sababu ndoto haiwi ni iko sawa au haiko sawa kwa sababu ya muda ulioota. Inategemea umeota nini, umeona nini. Lazima uchukue hatua. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen, amen. Kwa sababu nimeuliza hivyo, kuna vitu nimeonyeshwa mfululizo mfululizo, lakini ni mimi ndio utasaidia wakati tutaulizwa maswali hiyo next. Wache ishie tu hapo. Asante kwa kunibariki na hiyo ambayo umenijibu kidogo zaidi, nataka nijue zaidi.
Asante, karibu sana.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sana sana kwa swali zuri ya Mama Rita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Nilianza kusikia sauti nafikiria dada Constance, dada Francisca nimekusikia. Naomba nianze na Constancia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana kwa mafundisho ya mtumishi. Je, mi na swali moja tu kwa sasa hivi, lakini japo maswali yangu mengine ni amesema ataeleza wakati unaokuja. Kwa sasa hivi naomba niulize, kwa mfano uko kwenye ndoto na unakuwa unaonyeshwa ndoto labda kama kuna watu wanakupiga, lakini wakati huo huo kuna mtu lazima katika mtu ambaye ni close friend wa karibu kabisa au ndugu wa karibu kabisa anakuwepo katika kila ya maonyesho. Maana yake ni nini?
Amen. Labda kama mwalimu hajaingia, naomba nikurudishe dada Consto ili uwe specific. Unaota upo katika kupigana kwenye ndoto hii, lakini katika ndoto hii kuna mtu fulani, mwanafamilia otherwise, huwa anakuwepo katika ndoto nyingine vile vile,
Yeah, ndio anakuwepo, yani katika mapigano hayo, namna unavyopigana yeye asaidie akusaidie wala nini, na inaonyesha muda wote yuko na wale wanaokupiga
lakini unazungumza katika ndoto moja, sio ndoto ya kujirudia. Huyu mtu unayemzungumzia,
katika ndoto yani katika ndoto ambayo unaiota mara nyingi nyingi na kwa aina tofauti tofauti.
huyo mtu wa familia anakuwepo katika ndoto zote hizo, zaidi ya ndoto moja.
Yeah, ndio.
Amen. Sana sana. Mwalimu, karibu.
Asante sana. Katika ndoto anayoota watu wanampiga na kuna ndugu yake ambaye yupo hasaidii. Kwanza niliweke tu vizuri kwamba asijenge vita ya mwilini, lakini kuna signal ambayo Mungu anaweza akakupa kama mtu yuko upande wako. Maanake kama mtu yuko upande wako alafu kwenye ndoto unaona unapigana hakusaidii, unapigana hakusaidii, maana yake ni kwamba hayuko upande wako. Na inawezekana kabisa vita nyingine labda inainuka, anainua yeye. Biblia inasema wakati mahali pengine adui wa mtu ni mtu wa nyumbani mwake. Unaona? Kwa hiyo kama watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipopatana, kama hiyo jambo limejitokea zaidi ya mara moja mara mbili, kwa watu ambao wanaenda mbali zaidi wangeweza kumuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini ninaona kwamba naona jambo hili na huyu anisaidii? Ina maana Mungu anaweza akaonyesha zaidi. Inawezekana ni Mungu anakupa kwamba kuwa mwangalifu na huyo mtu. Kuna watu Mungu anakuambiaga, watu wengi wanajua, anaweza akakwambia uwe mwangalifu na mtu. Kwa hiyo utakaa naye kwa sababu Mungu anakuonyesha hayuko upande wako, na anaweza akakuonyesha kwamba labda katika vita ulionayo yeye yuko upande wa maadui zako. Anaweza kaa upande wa maadui zako hiyo ndoto. Ndio maana unaposhambulia yeye anakuwa amenyamaza. Kiufupi tu ni kumwombea rehema kwa jina la Yesu Kristo kama unamjua, na usijenge vita ya kimwili, na ukajua namna ya kuishi namna hiyo, manake usiweke vitu vyako wazi, uhuru wako wote akaujua. Wakati mwingine inawezekana ni Mungu anakuambia kwamba utunze mambo yako, sio kila kitu cha kuweka wazi kwa huyo rafiki yako. Mungu anasema mara nyingi kwa njia za namna hiyo, maana hayuko upande wako, yuko upande wa wengine. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen. Amen. Muuliza swali, tuko pamoja?
Amen. Asante sana mtumishi, asante sana, nimebarikiwa.
Amen.
Amen. Dada Francisco ulikuwa uko next, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Francisca Mkindi wa North Carolina. Naona somo langu limelingana na la dada Kostia. Ya hii ndo hata mimi pia nimebarikiwa sana na somo la mchungaji, limenigusa, limeniinua, kwa sababu hii mambo ya ndoto hata mimi inanitokea mara kwa mara. Kama hivi dada yangu alikuwa amekufa kipindi kirefu, lakini mara nyingi huwa ananitokea kwenye ndoto, alafu ndoto yenyewe inakuwa ni vita vya kupigana, si vya upendo, yaani tunakuwa kama tunapigana. Ni kama pale pasta aliposema kwamba unakuta mtu anagombana na mama yake, alikuwa anagombana na mama yake kumtokea kwenye ndoto. Kwa hiyo sasa mimi dada yangu ananitokea, tunakuta tunapigana naye, kitu kama hicho. Lakini sasa siwezi kuongea sana, nitapenda kuwa na namba ya simu ya Pastor Vincent nimuongeleshe vizuri vingine zaidi na ili aweze kuniombea zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen, amen. Asante sana kwa niseme changizo hilo dada Francis pale ulipo. Angalia simu yako alama nyota nambari 6 kitoka kutoka mute, jitambulishe hapo jina la kwanza na pale ulipo, swali ama changizo ndani ya dakika 2. Tunabakiza dakika 4 kwa siku ya leo. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Nafikiri sauti ya mama mtumishi Farida na kusikia mama Farida, karibu, ongeza sauti dakika 2.
Yesu asifiwe. Amen. Na nataka nimshukuru mtumishi, ameongea vitu ambavyo watu wengi wanasumbuka sana kwenye ndoto na hawaelewi. Shetani anaweza kutumia ndoto kumdanganya mtu kwenye ndoto amfuate, na Mungu anaweza kupa ndoto akakuonya. Na mara nyingi amesema vile kama vile ufahamu umekamatwa, kweli, sababu watu wengi hawajuagi kwenye ndoto vita vya roho ni wapi. Na sometimes Mungu anakuonyesha, mimi nachangia tu, Mungu anakuonyesha huyo mtu anayekufuatilia kwenye ndoto hana nia nzuri na wewe, na before atokee kwenye ndoto, kwenye ulimwengu wa roho, mpaka umtambue kwamba hayuko upande wako, umwangalie kwenye ulimwengu wa mwili. Je, mko marafiki? Je, mnapendana? Je, ukifanikiwa na furahia mafanikio yako? Kwa sababu Mungu pia anakuonya kupitia ndoto. Manabii wengi kwenye Biblia wamezungumziwa kupitia ndoto, wameonywa kupitia ndoto, wamepewa taarifa kupitia ndoto. Kwa hivyo ndoto ina maana kubwa sana, lakini ni wewe mwenyewe uchunguze ndoto inatoka kwa adui ama kwa Mungu. Sometimes unaweza kuwa kwenye group, Mungu anakuonya usifuatane na hiyo group, hawana nia nzuri na wewe. Wewe unaenda tu unasema ni just a ndoto, nimeamka na cancel ama nafanya nini. Chunguza ndoto, ina maana kubwa sana, kama vile mtumishi anavyosema amefundisha. Kwa kweli nimebarikiwa na hiyo mafundisho, lakini sisi wote tuangalie ndoto zako ziko ya namna gani. Amen.
Amen. Asante sana mama mtumishi ama mchungaji Farida Momanyi kwa changizo zuri kabisa hilo. Ameweza kutusave dakika nyingine moja. Nikaribishe mtu mwingine, swali ama changizo. Angalia simu yako alama nyota namba 6.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na napenda kuungana na Pastor Farida kwa sababu ni kweli anaposema.
Amen, amen.
Kwa sababu hata mimi dada yangu kama nilivyosema huwa ananitokea kwenye ndoto, ni kwamba hata mimi wakati nimeolewa ilikuwa ni vita, kwa sababu nimeolewa na mwanamume tajiri. Kweli kabisa ni kweli na mami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante tena dada yangu Francisca kwa changizo hilo. Na sekunde 60 za upendeleo kwa mtu ambaye ana kitu cha mwisho mwisho. Nimekuona hapo mtumishi Mungu Magesho, nikufinye ndani ya sekunde 60.
Yes.
Karibu.
Amen, amen. Bwana asifiwe wapendwa.
Amen.
Amen. Swali langu ni very very simple. Labda kwanza nimshukuru sana mtumishi wa Bwana Valence kwa somo zuri kabisa la ndoto na maono. Kwa kweli ni eneo ambalo linamuaffect kila mtu katika maisha yetu kila siku. Labda tu swali langu kama nilivyosema ni very simple. Tuseme umeota ndoto ambayo kweli kabisa ile ndoto imekusumbua usiku. Tuseme iwe ni both ways, ndoto ambayo labda okay, labda tuseme ndoto ambayo imekusumbua kweli, yani umeamka na ulikuwa katika mapigano, lakini somehow ukasahau ile ndoto na una hamu sana ya kuikumbuka kwa sababu ya umuhimu wake. Hali kama hiyo ikitokea inamaanisha nini? Kwamba aidha ni umesahau tu au ni shetani ameiba hiyo ndoto ili usifahamu, au labda haikuwa ni ya maana kwa sababu umesahau. Kwa tuseme kama hali kama hiyo ikitokea, mtu unafanya nini unapoamka? Asante sana mtumishi wa Bwana. Amen.
Amen. Sana sana mtumishi wa Mungu, swali zuri. Karibu mwalimu. Sina uhakika kama upo katika mute mtumishi, ngoja niangalie hapa. Okay, ngoja nakutoa kwenye mute. Nafikiri sasa uko hewani, karibu.
Amen. Ninashukuru sana kwa swali alilouliza Pastor Mangesho. Kwanza niseme kwanza, mimi ilikuwa inanitokeaga hivyo wakati tu nimempokea Bwana Yesu. Kuna ndoto ambayo ningeweza nikaota na natoka kwenye usingizi, sio tu kwamba yani sekunde hiyo hiyo ni kama mtu amezima mshumaa, lakini najua kuna kitu nilikuwa nakiona ila sikikumbuki tena. Kwa hiyo likawa linanisumbua. Kuna mambo mawili tu ya kufanya. Kwanza, kumwomba Roho Mtakatifu nikumbushe, atakukumbusha. Mara nyingi nilipokuwa namuomba Roho Mtakatifu katika Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10, Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 nasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote na hata mafumbo ya Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10, lakini Mungu ametufunulia sisi sote kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika mwanadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu. Nilipolifahamu hili neno, limekuwa likinifungua hata katika ndoto za mafumbo, kwa sababu anasema Roho wa Mungu hata mafumbo ya Mungu anayajua. Kwa hata ndoto ambayo imekaa kifumbo, namwambia Roho Mtakatifu, unafumbua hata mafumbo ya Mungu, ninaomba unieleweshe kwa habari ya hii ndoto. Lakini pia namjulisha Roho wa Mungu, kuna kitu nilikuwa nakiona na sikikumbuki, ninaomba unikumbushe. Ghafla haipiti dakika, utashangaa ufahamu wako umerudi wa kimwili tu, unakumbuka ile ndoto. Lakini kuna wakati pia Mungu alisema na mimi kwamba wakati mtu hasomi neno la Mungu mara kwa mara, huwa anaweza akaota ndoto asizijue, kwa sababu neno la Mungu ni taa. Ile kitendo cha kusoma neno la Mungu, kama mtu unakaa hata siku nne hujala, private yako time, ukakaa na neno la Mungu ukalisoma, utaanza kuota ndoto na kusahau, kwa sababu kiwango cha neno kinapopungua, kiwango cha ufahamu wa rohoni kinapungua pia. Kwa hiyo kwa wingi wa kuweka neno la Mungu ndani, unazidisha taa yako kuwaka. Unapokuwa umeweka neno la Mungu sawasawa na Zaburi 119 mstari ule wa 105, Zaburi ya 119 mstari wa 105 anasema neno lako ni taa na mwanga wa njia zangu. Kwa hiyo unapokuwa unaweka lile neno, mara nyingi mtu anayekula ile neno mara nyingi atajikuta kwamba hasahau ndoto. Lakini ikitokea tu ukiota ndoto, na ndoto nyingi ambazo shetani anaweza akazifuta usisahau, inawezekana kwamba hataki ujue hicho kitu, uchukue hatua. Connect na Roho Mtakatifu haraka. Sasa Wakorinto wa kwanza 2:10, muulize Roho Mtakatifu, ninaomba hii ndoto unilete upya, au fungua akili zangu niweze kufahamu hiki kitu ambacho nimekiota. Kwanza, jambo lingine ambalo namaliza mara moja ni kwamba kile kitendo cha kujua tu kuna ndoto nilikuwa naota ila sifahamu, hiyo ni hatua ya kwanza. Kuna mwingine kabisa hajui hata aliota, hiyo ni mbaya zaidi. Licha ya wewe unayejua kwamba umeisahau, kuna mwingine hajui, inafutwa kabisa, hajui hata aliota, lakini wewe unajua niliota. Connect na Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, kuna kitu nilikuwa nakiona sikumbuki, atakileta mara moja. Mungu akubariki mtumishi.
Amen, amen, amen. Nashukuru sana mtumishi.
Amen. Alhamisi ijayo muda na wakati kama huu tutakuwa tuna sehemu ya pili ya kipindi hichi. Nafahamu maswali ni mengi, tuomba tuyaandike pale ulipo, uweke appointment, weka miadi na Mungu, tuwe tena katika sehemu ya pili ya somo hili. Naomba nichukue nafasi hii basi kumshukuru tena mtumishi wa Mungu Mwalimu Valence Vincent kwa kuwa pamoja nasi kufundisha somo hili gumu na zuri la kusisimua na ambalo kama nilivyotegemea litaleta maswali mengi, na najua kwamba wiki ijayo muda na wakati kama huu tutakuwa tuna maswali mengi ya kutosha.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Lakini kabla tujitawanyika na kwenda kuingia katika Team 70, basi kama naomba uko katika nafasi nzuri ya kuzungumza, naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu mchungaji Pastor Absalom Nasua aweze kutoa nasaha zake na kutufungia kipindi cha siku ya leo kwa sala ya jioni. Karibu sana mtumishi Nasua.
Amen. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Mwalimu Valence Vincent kwa jinsi ambavyo ametupeleka katika sehemu ya kwanza ya somo hili vizuri kabisa, na sote kwa pamoja tunasubiri ile sehemu ya pili kwa utayari mkubwa. Mungu akubariki sana Mwalimu Valence Vincent.
Amina, amen. Baba mchungaji, Mungu akubariki pia.
Amen, asante sana. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mchungaji Nasua kwa kuweza kutubariki kwa sala ya jioni kwa siku ya leo. Na kwa niaba ya wenzangu wote, naona leo jopo zima la dawati la Bible Study lilikuwepo, namuona the Hilda na Brother Jimmy, of course Priska na myself. Tunawashukuru wote kabisa kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika sehemu ya kwanza ya somo hili la ndoto na maono. Tunawatakia wote amani ya Bwana, usiku mwema, tukutane tena vipindi vyetu vijavyo. Amen.